Isaac on the beat.
Wacha niangalie mida, naona mida imeenda sana.
It's Isaac on the beat.
Saa hii saa 6, lakini nimechoka, hata sijui niende pande gani. Wacha nijaribu kwenda hivi nione kama nitaenda nikapata usaidizi. Kuna mtu hapa? Odi
Karibu,
wenyewe hapa?
karibu, karibu.
Ah,
Vipi?
wapoa.
Nakuwa daktari.
Safi. Asante.
Kwanza leta ile bagi. Ndani kuna
Asante sana bro. Kweli huku mahali uchovu.
Sawa, unajua wewe ni kama hata sikufahamu unatokea wapi. Ni kama mara kwanza kukuona.
Ni kweli fahamu. Kweli mimi nianze kujitambulisha kwamba mimi naitwa Sudi KU.
Naam.
Natokea kijiji cha Songa. Sijui kama kifahamu kijiji hicho.
Huwa nafanya kukisikia lakini hata sijaifika wala kupitia hizo sehemu.
It is Isaac on the beat.
Okay, sio mbali sana, ni kijiji cha tatu baada ya hiki kijiji chenu. Sasa mimi ndugu yangu niseme kikweli kwamba nimekuja huku, nilisikia kwamba mtaa wenu ni mzuri, ni mtaa ambao hata niseme Mungu aliubariki, sababu tukiangalia upande wa kilimo naona unavunavuna sana. Sasa nikasema acha mimi niende nitafute kama nitapata hata kibarua.
Ni kweli huku kidogo Mungu anasaidia, huu mtaa uko vizuri. Na upande wa kilimo pia tukipanda tunavuna, mavuno yako kiufupi.
Ndio hivyo, hata mimi nimeona. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa naulizia sababu nimefika tu tayari hapa, huu ndio mji nimeanza kupata. Sasa bro, sijui kama waweza nisaidia, mimi niko kwa ajili ya kutafuta kazi, kazi yoyote yani ile.
Bro, venye umenielezea basi hata nishaisha ile kwa hata mimi mwenyewe pia nilikuwa natafutia mtu hapa kwangu nimwache. Kusiishi hapa, huwa anaishi town. Sawa, naja juu ya nyumba yangu hapa peke niache peke yake muda mrefu.
Ni kweli.
So kama tatizo lako mtafuta tafuta kazi, yani kiufupi lishaisha ile bro, yani kuwa na amani kabisa, yani kazi ushapata.
Basi mi niseme kwamba nashukuru sana kama utaniachia nyumba.
Karibu.
Mimi yani nikwambie ni mfanyikazi bora, hasa upande wa kilimo pia niko na bidii zangu. Sasa ukiniachia mahali kama hapa ni bora tuwe napata at least maokoto tu kidogo.
It's Isaac on the beat.
Mi bana maisha ili yasonge.
Sijali bro, hilo lishaisha, yani nitajitahidi na mimi nitapambana kwenye nitaenda, nitajua huko nyuma nimeacha mtu pia atakuwa anaangalia shamba langu, nyumba yangu kabisa. So nitakuwa nakutamania kitu kila wiki, yani utakuwa una kitu chochote ili kujiendeleza kimaisha.
Isaac on the beat.
Kwa hivyo usijali.
Sawa bro, mi nimeshukuru sana, nimeshukuru tena sana.
Karibu, karibu, karibu. Aha, sasa kaka Sudi,
Naam.
acha nikuonyeshe mazingira ya hapa ndani. Mimi nataka kutoka. Sisi nyumbani nirudi leo. Sasa nilikuwa nikashika jamaa mwingine hapo chini, lakini venye umefika umeeleza hayo matatizo yako. Nimeona bora wewe ubaki hapa, hiyo nitampigia simu tuongee, tutajua venye nitampanga.
Sawa, haina shida.
Sasa okay, sasa karibu kaka. Naona hii ndio nyumba yenyewe kama unavyoiona.
Kweli naiona.
Hapa una mitungi ya maji kidogo.
It's Isaac on the beat.
Sasa kaka Sudi, kama kutoka kufanya mishemishe zako kutoka shamba nini, unaweza unapumzika hapa hivi, unataka kupumzika.
Naam.
Ni hapa kuna TV. Kwa sasa haiko active hii TV, lakini nikienda
Sawa. Na TV yenyewe nzuri ya.
Sawa sana hiyo. Nikienda tu jioni ikifika ndailipia hiyo itakuwa active.
Kama nyewe kama mmetulia hapo, umerest nini na relax, wewe unacheki hapo, una watch tu pole pole.
Sawa basi, inapendeza
Unaweza pata vitu vyako hapo kabisa.
naiona mimi.
Yenyewe siku nyingi sijafanyia usafi, sasa unajua maisha yenyewe bachelor kaka.
Ndo hivyo kama ulivyosema, wewe uishiishi huku sasa. Sawa kaka, mimi nimeshukuru, mazingira yenyewe ni mazuri.
Sasa hata nikuonyeshe huko bedroom kwenye huwa nalala sasa.
Sawa.
Sasa kaka, kama unavyoona hapa, hii ndio bedroom yangu hii.
Naam. Mm. Eh.
Sawa. Fanya mishemishe zako jioni kama unataka kupata usingizi, unatengeneza hapo.
Mm.
Meza hiyo hapo kuna.
Sawa.
Sawa kaka, meza ndio hii hapa, utakuwa na chakula chako hapa.
Mm.
Kuna kitabu pia hapa, kuna novel hapa za kusoma, utakuwa una kama wewe ni mtu unapenda story.
Naziona.
Hata pia kinacho nitakiacha hapa hapa.
Pia kuna Qur'ani hapa.
Kuna Qur'ani hapo utakuwa unajifunza kama ulipitia.
Mm.
Hata kuna hiki kingine hapa, hiki ni cha Kizungu na Kiswahili pamoja. So
It's Isaac on the beat.
Sawa.
ndio vinakusaidia keep busy, kutoa stress.
Mm.
Kama unatoka shamba umechoka, utakuwa una relax mwenyewe hapo pole pole.
Ndugu yangu, sawa, mimi nimeshukuru sana, nimekaribia sana.
Karibu. Karibu ndugu yangu. Sasa kaka Sudi, mimi acha nijitayarishe tayarishe nitoke.
Naam. Mm.
Kwa sababu naona muda wenyewe pia waniacha.
Sawa kaka, mimi acha nipumzike pumzike hapa nje.
Okay, sawa, mimi acha nijipange pange hapa nitoke.
Sawa.
Ya.
Alafu nyumba nzuri hapa. Mazingira yanapendeza. Lakini hapa mahali yani naona nitapata utulivu, nitaishi kwa utulivu bila shida yoyote. Maana nikiangalia nakotoka, acha tu niombe Mungu. Nashukuru sana.
Sawa kaka, mimi muda wangu naona umefika sasa kwenda.
Mm. Eh.
Acha nitoke. Kama tulivyoongea, mimi nikifika nitakuchekia kitu chochote ili ujishikilie kimaisha kidogo ndani ya siku 3 hizi, alafu mambo yakiwa mazuri.
Mm. Sawa kaka, hamna shida. Mimi nitabaki tu hapa.
Basi sawa kaka, mimi acha niende.
Sawa kaka, safari njema. Mimi niko hapa, yaani hata huko siwe na wasiwasi wowote.
Sawa kaka, mimi uaminifu ndio yenye nataka.
Isaac on the beat.
Ukiishi vizuri hapo unaweza kuishi hata zaidi ya miaka 10 kaka yangu.
Sawa. Sawa, hakuna shida kaka. Wewe safi, hamna noma.
Okay, mimi acha nitoke. Wewe baki na amani ndugu yangu hapa, yani amani, hakuna kitu chochote kitakupata hapa bro.
Sawa, mimi nashukuru sana, acha tu nibaki hapa na wala usiwe na wasiwasi wowote.
Okay, sawa kaka.
Sawa.
Isaac on the beat.
Acha nitoke mara moja hapa niende dukani nikanunue sukari hapa nije nipate chai asubuhi, alafu ndo niangalie kama nitaenda shamba ama nini fresh. Sijui kama pesa nimebeba. Ah, sawa. Acha basi nione mazingira yao huku. Wacha nishike hii njia, pengine nikionana na masela hapa niwaulize, nionyeshe duka lenye liko wapi.
It's Isaac on the beat.
Acha nuli. Ah, brother.
Poa, sema.
Vipi?
Poa.
Safi.
Okay.
Bwana.
Jamaa, sijui kama mwanifahamu.
Hapana, hii sura ni ngeni.
Hata mimi kwangu ni mgeni.
Oh, jamaa mimi naitwa Sudi Keyo. Ni mgeni hapa, nakaa pale nyumbani kwa jamaa anaitwa Robi, kama mfahamu huyo jamaa.
Ah, ule jamaa mwenye anaishi town wala hapa kuja tu siku moja moja.
Mfupi mfupi. Eh, ni huyo huyo.
Oh, namkumbuka yule jamaa ni mwenetu sana.
Sasa mimi nilikuja juzi jamaa, ni mfanyikazi wa pale. Aliniacha pale, yeye akatoka akaenda mjini. Sasa nilikuwa naomba nionyeshe njia, nilikuwa nawahi dukani mara moja.
Oh,
Nataka niwahi dukani alafu naomba mnisaidie jamaa.
Hapo umepona mtu wangu, dukani hata sio mbali.
bora. Sio mbali sana.
Naona ule mjengo tayari pale.
Eh.
Hapo ndo dukani.
Kwa hiyo pale ndo dukani.
Huu mlango wa kwanza.
Eh.
Huu mlango wa kwanza kabisa ule kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Rashid Junior mwanangu.
Oh. Au si?
Niko majembe Janjagui mwanangu.
Eh, na
Tena hapo Janjagui ndio jina langu.
Mm. Na mageto ni wapi?
usiwaze mtu wangu.
Labda pengine sometime naweza nikawapitia.
Ah, mimi mageto hata sio mbali. Mimi ni mwenyeji wa mtaa hapa.
Mm.
Unaona pale Kwenye ile blue.
Pale ng'ambo?
Eh, pale pale.
Oh, pale ndo mageto. Nyote mwishi pale ama pengine?
Pale ndo geto. Bana, huyo jamaa na kwao.
Mimi hata natokea hii pande chini hivi.
Oh. Basi poa jamaa, mimi nimeshukuru, acha niwahi mara moja hapa.
Wewe. Ah, siwaze mtu wangu.
Basi poa.
Wewe kama kule.
Tutagoteana tu. Sawa. Odi. Vipi bro? We bro, nataka sukari robo na majani ya chai. Asante bro. Changa chai yangu pale nini fresh. Ah. Mbona nimeacha nyumba nikifunga na sasa mlango uko wazi. Ah. Nani huenda amefungua huu mlango? Mungu nisaidie. Amefunga mlango. Oh, Mungu wangu. Mungu wangu. Nani amefunga mlango? Oh mama! Haya ni nini? Mungu wangu. Yaani mlango unafunguka alafu unajifunga. Mama, mama, mama. Hey, Mungu. Mungu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. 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 Mungu. Mungu. Mungu wangu, naomba unisaidie. Ni nini hiki kinachonikuta katika nyumba hii? Naomba unisaidie Mungu wangu. Kama ni mapepo, naomba yakapate kushindwa. Nilikuja salama na naomba ukazidi kunilinda Mungu wangu, nirudi kule nilikotoka nikiwa usalama. Mungu Baba, ninaomba nikiamini utatenda. Nenda ukatende miujiza yako Mungu wangu. Kama ni mizimu, naomba ikapate kushindwa. Amen. Sauti gani? Ni nani anayeongea? Naanza kuona macho. Ee Mungu nisaidie. Mungu niokoe. Ee Baba, Mungu niokoe. Ni nini hicho kinachovuma? Nasikia ni kama ni kuna upepo mkali. Wacha nikaangalie. Huenda labda ni mvua hiyo, basi nipige simu tayari kwa bosi mimi kama niende nyumbani. Mbona kwenyewe hakuna hata mawingu ya mvua? Ah, jua ni kali, sasa itakuwa ni nini? Basi acha mimi rudi ndani nikatulie.
Isaac on the beat.
Acha mimi nitulie tu hapa nikule raha. Kama hakuna mvua, sijui ilikuwa ni baridi ya nini, ama labda ni kimbunga. Acha mimi niendelee kula raha hapa, nienjoy maisha fresh. Ni nini kimepita huko nje? Nasikia kitu kimepita kwa nguvu, alafu kitu kinakaa cheupe cheupe. Anyway, acha. Aha. Aha. Munanijaribu eh? Munanijaribu. Mtashindwa. Mtashindwa. Mnanijaribu, mtashindwa.
On the beat.
Nawaambia hamniwezi.
Karibu. Mambo dada. Karibu. Karibu kae dada.
Robi nimemkuta kweli?
Robi. Karibu kae basi nikuelezee kuhusu Robi. Samahani, unajua hata mimi sikufahamu. Labda unaitwa nani watoto?
Mimi naitwa Sara, natoka mtaa wa tatu, rafiki yake Robi.
Oh, wewe ni rafiki yake Robi? Basi dadangu, Robi hayupo, ametoweka, alitoweka jana niseme. Sababu alienda mjini, mimi sasa niko hapa kama mfanyikazi wake. Labda ulikuwa wamhitaji, uko na la muhimu sana.
Eh, nilikuwa namhitaji Robi.
Kwa sasa hivi labda uongee naye kwa simu. Sababu nilisema uongee naye sasa ametoweka, hayupo, yuko mjini. Sasa kama utaongea naye kwa simu, labda iwe hivyo basi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sudi. Natokea Bagamoyo, huko ndo mtaa wetu, kama labda ukusikia. Yaani naitwa Sudi, wewe ukipenda. Dadangu, mimi naitwa Sudi. Ukipenda tu waweza niita KO. Mimi niko hapa mtaani sasa hivi pamoja na
Okay, sawa. Karibu.
Asante sana.
Acha basi arudi, nitampigia. Nitaongea naye na simu.
Okay. Ila samahani kidogo dada.
Bila samahani.
Dada, nikuulize, labda pengine ulipokuwa ukiishi huu mtaa, Robi aliwahi kukwambia kwamba hapa mahali anaishi kuna shida fulani labda zinatokea?
Hapana.
Sababu gani nikakwambia hivyo dada? Ona, jana nilikuwa nimetoka nikaenda dukani. Sasa kurudi nikakuta mlango uko wazi. Nikatoka tena ni siku nyingine nikakuta kukapita upepo mkali, nilikuwa nimekaa hapo. Mara ghafla hivi kukapita kitu cheupe kwa nguvu. Sasa nikashindwa ni nini, ila mimi nikaomba Mungu, pengine nilikuwa naulizia, pengine alikwambia kuna mambo kama hayo huwaga yatokea.
Hajaniambia.
Okay, basi kama hajakwambia, poa dadangu, mimi acha nizidi kuomba Mungu, pengine huenda tu ni mambo yalikuwa yanatokea, hamna shida.
Na nikuulize, kwenye ulikuwa unaishi ulikuwa unaishi na nani?
Naam. Mimi nilikuwa niko na kaka zangu pale. Tulikuwa tunaishi wengi pale nyumbani.
Pengine si uoga tu.
Ah, wapi dadangu, hakuna cha uoga wowote hapo. Maana mimi niseme maisha ninazoea, wala hamna shida dadangu. Wewe kama ni Robi kaongee naye na simu, niacha tu nibaki hapa, tutajuana zaidi.
Okay, sawa.
Hapo.
Mama! Mama!
Acha niende huku kwa wataalam nione kama nitapata usaidizi, maana lolo wa kitambo. Acha niende kama nitapata usaidizi, maana lolo wa kitambo sipata hata mtoto. Ndoa yangu haina amani tena. Acha nikaangalia tu kama nitapata usaidizi.
Mundu wa kulia nyuma, mundu wa kulia nyuma, mundu.
Ah, mundu wa kulia nyuma, mundu.
Wa kulia mundu wa mundu ya.
Ah, kulia mundu nyuma.
Mundu wa kulia nyuma, mundu.
Ah, kulia mundu nyuma.
Wa kulia mundu nyuma. Wa kulia mundu wa kulia mundu wa mundu wa.
Dadangu karibu. Vua viatu hapo kwenye kilinge. Karibu, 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 karibu. Keti, karibu keti, karibu keti.
Chakati, chakati. Chakati, chakati.
Chekatu chekatu.
Shakala mundu wako, mundu wako mundu wako.
Matatizo dada yangu. Matatizo yako haupati mtoto.
Ndio kakaangu.
Sasa matatizo yako yameisha, umefika kwa mganga wangu Sundulu Mudu. Usikuwe na uoga, moyo ushapata. Usiwe na uoga kwa mganga wangu.
Shakala mundu wako, mundu wako.
Chekatu chekatu. Chekatu chekatu. Mganga wangu amenipatia hii dawa. Sharti. Kupatia masharti dada yangu, mume wako asione hii dawa kama kinayo.
Sawa.
Sasa mundu akawasha shaka mundu wakashaka.
Mundu akashaka.
Mundu wakashaka.
Lakini kuna kitu ameniambia amenishangaza. Acha tangalia hizo dawa, nitaona kama shida mimi.
Oh my God. Oh my God. Oh, acha nipumzike hapo kwa kivuli. Sije ukanitokea huku huu mzimu.